Walezi wa mtoto wa Paulina na Nyoro katika kata ya Hazina jijini Dodoma wameingia katika sintofahamu ya kupotea kwa mtoto wao wa kike mwenye umri wa miaka 12 kutojulikana alipo kwa kipindi cha muda wa wiki 2, huku wakihofia huenda mtoto huyo ametoroshwa licha ya taarifa hizo kuwa mezani kwa jeshi la polisi. Akizungumzia mazingira ya mtoto huyo kupotea majira ya saa 10 jioni, mlezi wa mtoto Supati Saringe amesema alimtuma kitu chumbani naye akiwa chumba kingine, na baadaye kuhisi mlango wa mtoto huyo ukifunguliwa, alipotoka kwenda kumwangalia hakumkuta. Kwa upande wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Hazina Aziz Omar amekiri kupokea taarifa ya kupotea kwa mtoto huyo. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Pole sana madam.
Alitoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Nilitoka kazini mida ya saa 10, nikamkuta, tukaingia ndani, nikamwambia, tukaongea, tulipomaliza mimi nikaenda chumbani kwangu, yeye nikamwacha sebuleni, nikasikia amefungua mlango chumbani kwake, nikasikia amevaa viatu anatoka nje. Baada ya hapo ndo akaondoka, nikatoka kumuita simuoni, nikashuka kwa watoto wenzie sikumuona pia. Inaonekana ni kama alijipanga, kwa hiyo labda kuna mtu ambaye alishampanga na labda kumrubuni na kuondoka naye.
Tayari tumekwisha fanya jitihada za kumtafuta kwa kufuata taratibu. Kwanza tushapeleka taarifa kwa jeshi la polisi mkoani Dodoma kwa jitihada za kuweza kumtafuta. Jamii ambayo itakuwa inasikiliza taarifa hii iweze kutusaidia kumpata huyu binti, kwa sababu ni binti mdogo ambaye bado anahitajika katika familia, na zoezi hili la kupotea kwake linatutia sisi familia huzuni kubwa, hatulali kwa sababu kutokana na kutoonekana kwake.
Juhudi zilifanyika kama mtaa. Nitoe tu wito kwanza kwa wakazi wenzangu wa mtaa wa Hazina kwamba kwa umri wa mtoto kwa vyovyote kuna mtu alimshawishi aidha kwa kumpeleka sehemu kumtafutia ajira ambayo sio rasmi au kwa vyovyote vile. Niwashauri wakazi wenzangu wa Hazina kwamba kufanya kitendo hicho ni kinyume cha taratibu.